Bana, unasikiliza stori kali sana, stori iliyokaa kimkakati inayosimuliwa na mimi msimulizi wako kutoka kanda ya kaskazini, nikimaanisha mkoa wa Kilimanjaro. Sasa kwa hiyo ambao umekuwa ukinifuatilia utaelewa kuna mahali nilikuwa nimeishia. Nilikuwa nasimulia habari ya Yona na yule samaki, na nilikuwa nimeishia kwenye kipengele cha jinsi ambavyo yule samaki alivyoenda kumtapika Yona. Sasa kuna maswali ambayo nilikuwa nimeuliza pale, nikawa nasema kwamba inakuwaje huyu samaki ameweza kummeza Yona alafu anaenda kumtapika. Kuna maswali ya kizushi ambayo niliuliza pale, nikasema kwamba au labda huyu samaki siku hiyo alikuwa ameshiba sana, au labda samaki alikuwa anaumwa tumbo siku hiyo, au labda samaki alijisahau akaenda kumtapika Yona, ilikuwa kuwaje? Lakini sasa nikakurudisha, kuna kipengele fulani hivi cha sifa za samaki ambaye alimmeza Yona. Kwanza kabla ya yote nilikupa jina la samaki huyu, nikakwambia anaitwa nyangumi. Sasa Biblia imetueleza kwamba aliyemmeza Yona alikuwa anaitwa samaki, lakini wanasayansi wanatuambia kwamba huyu samaki ni mnyama anayeitwa nyangumi katika bahari, anaishi baharini, na tunaambiwa kwamba ni mnyama ambaye ni mkubwa sana ambaye anaishi baharini na ana uwezo wa kumeza viumbe kama binadamu, ana uwezo wa kumeza vitu vingi sana kama ambavyo alifanikiwa kummeza Yona. Sasa unaweza ukajiuliza, tumesoma kwamba sifa za nyangumi ni mnyama ambaye ni rafiki wa binadamu na hawezi kumdhuru mwanadamu. Sasa ilikuwaje nyangumi akaweza kummeza huyu Yona? Sasa ukiweza kutafakari ukuu wa Mungu utaelewa kwamba kuna namna ambavyo Mungu alitumia mazingira ya huyu samaki aweze kummeza Yona, kwa sababu nyangumi tumeshasoma kwamba ni rafiki wa mwanadamu, kwa hiyo hawezi kumdhuru mwanadamu. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, aliamua kutafuta katika bahari ni kiumbe gani ambaye ana urafiki na mwanadamu, nimtumie aweze kumtunza Yona, kwa maana nikiruhusu Yona akakaa ndani ya bahari, haya maji Yona anaweza akanywa maji afu akafa. It's better kama Yona atamezwa na huyu nyangumi, atunzwe katika huo mwili wa huyo nyangumi. Na kama nilivyokusimulia ni hivi kwamba nyangumi ana mishipa mipana sana. Mishipa yake ni mipana kiasi kwamba akikumeza mule ndani utakaa kama upo kwenye swimming pool, unaweza ukaogelea tu ukajikuta unaogelea kwenye mshipa huu, leo unatokea kwenye mshipa wa sikio unaogelea mule, kesho unajikuta unatokea kwenye mshipa wa mkia unaogelea mule. Yani unachokifanya ni unafanya kupiga ruti kwenye mwili wa huyu nyangumi. Sasa hii ilikuwa pia kwa Yona. Yona alichokifanya katika zile siku tatu, alikuwa anafanya kazi ya kupiga ruti. Leo yuko kwenye masikio, kesho yupo kwenye mkia, kesho yuko kwenye tumbo. Yani kilichokuwa kinafanyika ni kwamba Yona alikuwa anazunguka katika ule mwili wa nyangumi according to science, kwa jinsi ambavyo nimesoma sifa za huyu mnyama inaeleza kwamba ana mishipa minene sana. Kwa hiyo akikumeza, unachokifanya ni kwamba unakaa kule kwenye mwili wake unafanya kuzurura, yani utazurura mpaka atakapojisikia kukutapika. Sasa kwa sababu Mungu alikuwa ana malengo ya kumwokoa Yona ili amrudishe aende nchi kavu, yaani Mungu alisubiri Yona mpaka akakata tiketi aelekee Tarshishi, alafu akaamua kuichafua bahari. Alafu bahari ile wale watu ambao walikuwa wanasafiri na Yona wakaamua kumtupa katika maji. Yani I say, yani usicheze na Mungu. Mungu anaweza akakuruhusu ukaanzisha safari, alafu katikati ya safari akakutengenezea safari nyingine kama alivyomtengenezea Yona. Yani Yona aliandaa safari kake amazing, akaamua aende kula bata kule Tarshishi. Mungu akamwambia Yona, wewe unijui vizuri wewe. Yaani mimi nina uwezo wa kukutengenezea meli nyingine mfano wa samaki, alafu ikakurudisha nchi kavu ili uende Ninawi ambapo nilikutuma. Kwa hiyo kilichotokea ni hiki, Mungu akaona Bwana, hebu nimtumie samaki aweze kumrudisha Yona nchi kavu ili aweze kurudi Ninawi kwenda Injili badala ya kuelekea huku Tarshishi. Kwa hiyo kilichotokea ni hicho kwamba Mungu alitengeneza mazingira, samaki akammeza Yona ili awe salama. Ndio kilichotokea. Hiki ni kwa sababu nyangumi hana tabia ya kumdhuru mwanadamu. Kama nilivyoelezea ni kwamba nyangumi akiona meli huwa anapenda attention. Akishaona meli au chombo chochote ambacho kinaongozwa na mwanadamu huwa anasogea mazingira yale kidogo, alafu anaanza kujitupa fulani hivi, anazama afu anaibuka tena, anazama tena, kisha ibuka hivyo, nyie mtafurahi, afu na yeye anakuwa ana enjoy kimkakati. Kwa hiyo sasa bana nyangumi alivyoona vile akawa anajitupa zake. Sasa katika kujitupa tunaambia pia nyangumi huwa ana tabia ya kuachama mdomo akiwa baharini. Anapokuwa anachama mdomo wake vile, wale dagaa na vile visamaki samaki vidogo huwa vinaingia katika kinywa chake, alafu anafunga mdomo kidogo, baadaye anauachia kidogo mdomo, maji yanaanza kutoka, kwa sababu tunaambiwa nyangumi hana tabia ya kunywa maji kabisa. Yaani maisha yake yote ni mnyama ambaye hatumii maji. Kwa hiyo anachokifanya akiachama mdomo, wale samaki watajaa mdomoni. Anachokifanya akishawapata wale samaki, anabana mdomo kidogo, alafu anaanza kuyaachia maji, kisha anameza wale samaki. Sasa kilichotokea ni kwamba wakati ameachama mdomo, si mnajua kwamba nyangumi anapenda attention, kwa alisogea karibu na alivyoachama mdomo, Yona naye akajikuta yuko katika lile kundi la wale samaki ambao wanamezwa na nyangumi kwa siku hiyo. Kwa hiyo Yona akajikuta ameingia katika tumbo la yule samaki, akajikuta amekaa katika mwili wa yule samaki, akawa anazurura ule kwenye ule mwili. Sasa kilichotokea ni kwamba Mungu akaamua kumwacha kwenye lile tumbo la samaki kwa siku 3 mpaka safari ya kufika nchi kavu ilipofika, yule samaki akaenda kumtapika. Ilikuwa ni njia ambayo tu Mungu aliamua kuitumia kumrudisha Yona katika nchi kavu. Unaweza kaelewa Mungu ana njia nyingi sana za kukurudisha wewe kwenye njia ambayo ni sahihi. Unaweza ukawa umekosea, unaweza ukawa umekwenda kinyume na mpango wa Mungu. Mungu anaweza akatengeneza scenario yoyote ili ikurudishe katika mstari. Anaweza akaruhusu samaki yeyote akakumeza katika maisha yako. Anaweza akaruhusu jaribu likakamata maisha yako ili kukurudisha katika mstari. Unaweza ukawa umemkosea Mungu kama Yona. Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia tukio lolote katika maisha yako likakuadhibu wewe kisaikolojia, ukawa haupo sawa, ukawa tocha, lakini mwisho wa siku unakuta Mungu ana lengo la kukurudisha kwenye mstari.